Karibu mtazamaji, karibu mwanachama chetu cha ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Na leo nataka tuzungumzie ni jinsi gani waweza kuongeza kipato katika maisha yako, ndiposa ukishapata kile kipato unaweza tafuta njia za kupeana ulinzi katika yale mali ama ile kipato ambacho utakuwa umepata. Na somo letu la leo ni kwa wale ambao wana tamaa ya kuwekeza katika soko la hisa ama kampuni ambazo yanauza hisa zao katika soko la hisa. Na kama wewe ni mmoja wao, hii video ni yako, iweke papa hapa hadi mwisho wa hii video. Kuna mikakati kadha na leo nataka tuzungumzie tatu, na ya kwanza ni kuwekeza ile hali ya kubahatisha, inaitwa speculative method of investing kwa Kiingereza. Na ya pili ni kuwekeza kwa muda mrefu ama kuwekeza ukiwa na lengo la kupata mgao wa faida. Hiyo ni unalenga kupata ile faida kutoka kwa kampuni ambayo umewekeza. Kuna mkakati mwingine ambao ni kuwekeza katika hisa za uanzilishi, ama uwe ni wewe ni mmoja ambaye anaanzisha makampuni ikiwa na lengo la pengine siku moja wanaweza kuuza hisa zao katika soko la hisa. Sasa karibu, iweke papa hapa, na kama hujakuwa mmoja wetu, chukua jukumu lako usubscribe hapo chini, unaweza tupatia like, na ukipenda pia unaweza share hii video ama hili darasa kwa wenzako ambao unajua pengine wanaweza kuwa na tamaa ya kuwa wawekezaji katika soko la hisa. Na najua katika nchi yote ambayo unaishi kuna soko la hisa, lazima kuwe na soko la hisa mahali ambapo kuna uuzaji wa hisa za kampuni kadha wa kadha. Kama nchi ya Kenya, soko la hisa letu linaitwa Nairobi Stock Exchange. Pale utapata jukumu ya kuwekeza na kupata faida zaidi. Karibu kwa darasa la leo. Hebu tuanze na kujadili mkakati wa kwanza ambao ni kuwekeza katika hisa za uanzilishi, yale kampuni ambayo pengine hajapata jukumu la kuuza hisa zao katika soko la hisa. Na ukipata fursa ya kuwekeza katika yale kampuni ambayo bado yako changa, yanaanza, utakuwa katika nafasi nzuri sana ya kutengeneza pesa, kwa sababu hisa zenyewe huwa zinakuwa za bei za chini na huwa yanakuwa na tumaini. Kuna kuanga na ile hali ya kuwa pengine hisa zao zinaweza pata thamani kubwa wakati ambapo pengine wanaweza pata jukumu la kuuza hisa zao katika soko la hisa. Najaribu kusema hivyo kwa sababu unaweza pata kwa mfano kama ukiwekeza katika kampuni fulani ambayo bado ni changa na uko na ile umepata kununua hisa ya uanzilishi na pengine thamani ya hisa moja pengine ni shilingi kwa mfano, na ulifanikiwa pengine kununua kama hisa 1000 hivi. Sasa inamaanisha ulikuwa pengine umelipa tu shilingi 1000 pesa ya Kenya, na ile kampuni ikipata jukumu la kwenda kuuza hisa zao katika soko la hisa na pengine wagawe thamani ya hisa zenyewe, kupata fursa ya kununua katika soko la hisa. Sasa wakigawa hisa moja ambayo thamani yake ni shilingi 1, pengine waigawe iwe pengine ni tuseme tongolo moja, Tongolo moja iwe ni thamani ya hisa na iwe ndio bei pengine ambayo hisa yenyewe itaanza kuuzwa katika soko la hisa. Na kama pengine wakati hisa zenyewe zikipelekwa pale katika soko na bei ambayo pengine itaanza nao pale ianze na pengine shilingi 10, itoke kwa tongolo moja hadi shilingi 10, unaona hisa zako, thamani ya hisa zako zitakuwa zimepanda zaidi na utakuwa katika ile nafasi nzuri ya kuwa na thamani kubwa ya hisa na utakuwa mkwasi. Nikipeana mfano, kuna rafiki yangu mmoja ambaye pengine naweza waelezea hapa. Kuna wakati katika nchi ya Kenya kulikuwa na wakati ambapo watu walikuwa wanafutwa kazi kwa hiari. Ilikuwa inaitwa retrenchment na ulikuwa unapewa pesa, pesa yenyewe ilikuwa inaitwa golden handshake. Sasa huyu jamaa alikuwa mjanja, alinunua hisa za uanzilishi katika kampuni moja ya banki hiyo wakati kabla hiyo banki kuelekea katika soko la hisa la Nairobi Stock Exchange, na akapata hisa pale akanunua. Na wakati ambapo ile banki ilipata jukumu ya kuuza hisa zao katika soko la hisa, jamaa alitengeneza pesa pale kabisa. Aliuza 10% peke yake ya hisa na alipata kununua gari, akanunua ploti, akajenga na akabaki na 90%.
Na saizi ambapo najaribu kupeana somo la leo, jamaa kila mwaka huwa anapata faida ya mgao kila mwaka ya shilingi 450,000 kila mwaka ukishaondoa ushuru. Unaona sasa jamaa alichukua nafasi hiyo ya kushikilia hizo hisa za mwanzilishi na saizi anatengeneza pesa vizuri sana. Lakini pia ufahamu kuwa kuna kampuni ambazo huwa si rahisi sana ya kuwe, ni vigumu kutoka pale chini na kupanda mpaka wakuwe na jukumu la kuuza hisa zao katika soko la hisa. Sasa itakuwa ni vizuri kama unaweza fanya uchunguzi wako vizuri kabla hujaamua kununua hisa za uanzilishi katika yale kampuni changa ambayo yanaanza. Sasa lazima utafute pengine ushauri katika wale ambao wanapewa ushauri wa kifedha ili upate kujua ukinunua hisa za uanzilishi ujue ni kampuni ambayo iko na malengo na iko na bahati ya kukua na inaweza fanya ukuwe mkwasi kabisa. Pili ni kuwekeza katika kubahatisha, kwa Kiingereza inaitwa speculative investing. Ni njia ambayo pengine unafahamu ujue, kwa sababu watu wengi hutumia hii njia kupata faida sana katika soko la hisa. Na jambo muhimu katika speculative investing ni kwamba wewe unaangalia tu jinsi ambayo bei ya hisa inatembea katika soko la hisa, pengine ikipanda juu ama ikienda chini. Sasa wale ambao wanawekeza katika kubahatisha, wakati bei ya hisa huwa inateremka chini, wao hununua na wanangoja pengine hata ikipanda na shilingi 2 ama shilingi 1 ama hata na sumoni, wao huuza. Sasa hao kazi yao tu ni kuangalia jinsi soko linafanya kazi. Tuseme kama kuna bei ya hisa ya kampuni fulani inateremka, hiyo ndio wakati ambapo wananunua hisa, na wakati wakiwa na matumaini kwamba bei hiyo yote ikiongezeka na shilingi 1 ama 2 wanauza. Na hii ndio inaitwa kubahatisha, na inakuanga ni mkakati ambao pengine ni ina hali hatari sana ya kupoteza. Sasa itakuwa vizuri kama ukiwa una imani na kupoteza uwekezaji wako, sio vizuri kama unaweza chukua mkakati huu kama ambao unaweza tumia kutengeneza pesa ama kupata faida katika soko la hisa. Hii ni ya wale ambao wana ujuzi, wanajua wako na ujuzi wa kutazama jinsi ambayo soko inatembea na wanajua kutumia uvumi ama maelezo yote ambayo inaweza wasaidia kujua ni bei ya hisa gani inateremka, na wakinunua kuna matumaini ambayo pengine inaweza panda wakati fulani na wakauza. Wao huuza na kununua hisa hata kwa baada ya siku 2 ama baada ya siku 3. Kuna jambo lingine pengine unafaa ujue kama mwekezaji ambao anafanya hii njia ya kubahatisha ni wakati, kwa sababu wao huangalia ni tuseme kama wakati ambapo makampuni nyingi wamepeana mgao wa hisa, hisa nyingi huwa zinapanda, na baadaye wakishapeana ile mgao, wakishalipa wale wawekezaji, hisa huwa zinateremka. Sasa ni muda tu ndio unafaa ujue muda fulani, wakati fulani hisa fulani huwa zinateremka na wakati fulani hisa huwa zinapanda. Sasa lazima utumie wakati wako vizuri, na wakati ambapo unafaa ununue unanunua, na wakati ambapo unafaa uuze unauza. Na haya maelezo yote pengine unaweza pata kwa kutumia wale brokers ambao wanapeana ushauri na ambao wanasaidia wawekezaji katika kuuza na kununua hisa katika soko la hisa. Nikipeana mfano jinsi ni rahisi kutengeneza faida ukitumia hii mbinu ya kubahatisha ama speculative method of investing in stock market, ni kwamba pengine uko na pesa zako kama milioni 1 hivi ama 500,000, ama pengine uko na 100,000 tu, tuchukue kwa mfano 100,000, na umeona kuna bei ya hisa fulani imeteremka chini, na ukinunua utakuwa umetumia hiyo 100,000 kununua. Sema kama pengine hisa zenye ulinunua pengine pia ni 100,000, tuseme ulikuwa unanunua kila hisa shilingi moja moja, na ukapata na ile bahati kuwa pengine hisa ambazo ulinunua bei ikapanda ikafika shilingi 3. Sasa ukiuza pale hisa utakuwa na 300,000. Tuseme ulikuwa umewekeza 100,000 na baada ya siku 3 bei ya hisa ikapanda hadi shilingi 3, ukauza ukakuwa na 300,000. Sasa unaona kwa pengine hata kwa wiki utakuwa umetengeneza 200,000.
Vivyo hivyo pengine hata ukiwa ni milioni 1 ama 500,000 ama milioni 10, utakuwa unanunua wakati bei imeteremka chini na ukauza wakati bei imepanda. Sasa ni rahisi kutengeneza pesa wakati wowote, na pia ni rahisi kupoteza, kwa sababu pengine kama ulikuwa umenunua hisa moja shilingi 1, ukitarajia pengine itapanda ifike hata shilingi 2 ama shilingi 1.5, na baada ya wiki pengine ikashuka chini ikafika hata tongolo 7 hivi, unaona utakuwa umepoteza. Sasa itakuweka katika hali ya kungoja, ama pengine utaharakisha kuuza kwa hasara ndipo usipoteze zaidi. Sasa wale wawekezaji ambao wanatumia hii njia ya kubahatisha ni wale ambao hawana tamaa ya kushikilia hisa, pengine wapate mgao fulani, au tamaa yao tu ni kuuza wakati bei ya hisa imepanda na kununua wakati inashuka. Sana sana wakati katika nchi za Afrika, wakati kuna kuanga na wakati wa uchaguzi ama wakati pengine kuna kisa fulani kimetokea katika nchi, huwa bei ya hisa huwa yanakuwa na tishio fulani na huwa zinaanza kuteremka. Wale wawekezaji wanauza hisa zao ili pengine wakati soko imeanza kuwa mzuri ama uchumi ukuwe na ile tumaini ya kukua, wanaanza kununua tena. Sasa hawa wawekezaji hutumia wakati kama huo kutengeneza pesa zaidi. Mwekezaji, sasa tuangalie mkakati wa tatu ambao ni kule kuwekeza kwa muda mrefu ama kuwekeza ukiwa na lengo la kupata mgao wa faida. Sana sana wawekezaji ambao hawana haraka ya kuuza hisa zao ama wale ambao wanaweza shikilia hisa zao kwa muda mrefu wakiwa na matumaini pengine baada ya mwaka watapata mgao wa hisa. Na hii njia ni nzuri, naweza waelezea ama naweza ambia wale ambao wana tamaa ya kwanza kuwekeza katika soko la hisa na pengine hawana pesa, hii ndio njia rahisi na mzuri ambao unaweza kuanza nayo. Tuseme kwa mfano, ukiwa unaweza kununua hisa ya kampuni fulani ya hisa 100, ukipata pesa tena unanunua hisa 200, unanunua hisa 300, 1000, na unanunua na unaacha hapo. Unahakikisha unanunua kwa kampuni moja, sekta fulani, sekta nyingine, unakusanya hisa nyingi za kampuni fulani. So utapata kwamba baada ya mwaka mmoja kila kampuni itakuwa inakulipa mgao wa faida, na baada ya mwaka huo pengine thamani ya hisa zako zitakuwa zimeongezeka. Unaona? Tuseme pengine ulikuwa umetumia kama 200,000 kuwekeza kwa muda wa mwaka mmoja, pengine ulikuwa unanunua polepole kafika 100,000, na mwaka unaofuata utapata pengine thamani ya hisa yako itakuwa imefika 200,000 ama 300,000, na licha hayo utakuwa unapata faida. Sasa ni njia mzuri ambayo wawekezaji wale wachanga wanaweza anza nayo ili kununua baadhi ya hisa katika kampuni tofauti, na pengine itakuwa inakusaidia hivi. Pengine kampuni fulani ama sekta fulani ilifanya vibaya mwaka fulani, na utapata pengine yale hisa ambayo ulinunua kwa kampuni zingine itakuwa inakupatia mgao wa faida, na ikifika pengine wakati wako wa kustaafu unaweza amua uuze baadhi ya hisa zako na kwa faida, ama pengine unaweza tumia hisa zako kama ulinzi wa mkopo. Ukitaka kupata mkopo kutoka kwa banki unaweza tumia hisa hizo kupata ulinzi, na utakuwa katika hali nzuri, utakuwa na shida yote. Pengine kama kuna jambo fulani ya dharura inaweza kufanya, utakuwa unaweza tu kuuza hisa zako ukijua pengine ulinunua hisa fulani kwa shilingi 20 hisa moja, na pengine wakati ambapo unataka kuuza pengine imefika thamani ya hisa shilingi 40. Kitu kingine ambacho naweza ongezea, na hii pengine tutajadiliana katika darasa lingine, ni kwamba wakati umegundua kuwa pengine umenunua hisa na bei imeteremka, usiwe na wasiwasi. Wakati inateremka nunua, ndipo upate ile jukumu la kufanya bei iweze kushikana. Tuseme kwa mfano kama ulikuwa umenunua hisa 1,000 na bei ya shilingi 10, na ulikuwa na lengo la kuacha hisa zako zikae kwa muda mrefu, na wakati fulani pengine kwa miezi 6 baadaye ukaona pengine bei imeshuka mpaka pengine shilingi 3, 5, 2, usio na wasiwasi pengine ndio utakuwa umepoteza. Sasa kitu unaweza fanya wakati imeteremka chini kabisa, wewe nunua, kwa sababu uko na lengo kwamba pengine baadaye itakuja ipite pale 10 na kuendelea. Tuseme kama ulikuwa umenunua hisa 1,000 kwa shilingi 10, bei ikateremka ikafika shilingi 5.
Ukaamua kununua pengine hata hisa 2,000, Na kwa bahati nzuri tena bei ya hisa ikakuja ikapanda ikafika shilingi 20. Unaona ndio umetengeneza pesa mzuri hapo. Na pengine umenunua hisa moja shilingi 10, na baada ya mwaka mmoja ukalipwa faida shilingi 1. Unaona utakuwa umepata faida fulani hapo, ni kama shilingi 10 imekuzalia shilingi 1 kwa mwaka. Sasa ni njia moja rahisi ya wale wana lengo la kuwekeza kwa muda mrefu na wale wana lengo la kupata gawio ya faida ya kila kampuni ambayo wanawekeza. Sasa iweke papa hapa mwekezaji, iweke papa hapa mwanachama chetu cha ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Tutaleta darasa lingine la kujadiliana ni jinsi gani waweza kuanza kuwekeza katika soko la hisa, utaanzia wapi kama wewe ni mwekezaji. Niko na matumaini kwamba uko katika nafasi nzuri ya kujua ni njia gani unaweza tumia vilivyo kama mwekezaji katika soko la hisa, iwe ni kwa nchi yako ama kama wewe ni Mkenya, soko la hisa ya Nairobi Stock Exchange. Na tupata kuelewa katika hii video yetu kwamba ni rahisi kutengeneza mali ama kutengeneza pesa katika soko la hisa. Na kama hujajaribu unaweza niandikia hapo kwa comment section ili tujue ni watu wangapi pengine wajaribu kuwa wawekezaji katika soko la hisa. Na tutahakikisha pengine umepata fursa ya kuanza kuwekeza ili ujue utamu wa kupata mgao wa faida kila mwaka. Na kampuni zingine huwa zinapeana hata mgao wa faida baada ya miezi 6 wanapeana, na baada ya miezi 6 pia wanapeana. Kwa hiyo mwekezaji, tuonane tena katika darasa zingine na kushukuru kwa kucheza video yetu ya darasa la leo.